Ametupatia uhai ya bure, hakuna chochote tunamlipa. Anatupenda kwa sababu tumemkimbilia kwake na ndiposa tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda na washukuru wote ambao mmejitapisha kuja kanisani, kwa sababu si rahisi. Ni Mungu amekupatia hiyo nafasi ukakuja kumtafuta. Kwa hivyo Yesu ni mwema, anatupenda, anatujali. Kwa hivyo acha tuangalie katika maandiko. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, njoo tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah chapter 1. Isaiah mlango kwanza mstari wa 8.
Isaya 1 mstari wa 8, neno linasema, na binti Sayuni amewachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliotukuliwa.
Yeah. Verse 18, verse 18.
Mstari wa 18, Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Yeah.
Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Asante. Maandiko tunapoisoma ni neno la Mungu liko na nguvu. Neno la Mungu liko na uhai. Neno la Mungu uzima unapatikana ndani. Ukiamini neno la Mungu utapona. Na ndiposa kama mtumishi nabii Isaya anasema ya kwamba njooni tusemezane, hata kama umetenda dhambi za aina gani, hata kama umeua mtu, anasema njoo kwake tusemezane. Na ndiposa Yesu anatupenda. Yesu hapagui watu. Yesu haweki watu kwa viwango. Yesu hahesabu dhambi za mtu. Anasema ukimshika kwake, anakuonyesha njia ya utakaso, anakuonyesha njia ya kutubu, anakuonyesha njia ya kutoka katika dhambi. Na ndiposa siku ya leo anasema njoo tusemezane, hata kama dhambi zako ni nyekundu, zimepita kiasi, watu wakikuona na kutoroka, wanasema tukimwona huyo atatupika, tukimkaribia atatuua. Anasema njoo kwake, na unapokuja kwa Yesu hutatoka kwa Yesu vile ulikuja. Bwana asifiwe. Ndio anasema hata kama umepitilia katika hali ya usemi,
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo wenu usiwe mbele za macho yangu.
Ehe. Anasema ukifika kwake anakuambia jioshe. Bwana Yesu asifiwe. Osha moyo wako uwe msafi, osha matendo yako ya kwamba nimekaa kwa hii tabia, hii tabia imenifungia milango zangu, hii tabia imenisumbua, hii tabia imenikosanisha na watu. Anasema ukifika kwake yeye atakusaidia, na unapokubali atakusaidia, na unapojiosha, unapotubu, unapojitakasa, unapookoka, anakusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema wapendwa, jiosheni. Mnapojiosha muondoe uovu wote. Haleluya, uondoe uovu. Aliona watu wa Mungu wanahangaika, aliona watu wa Mungu wamekaa kwa dhambi, dhambi ambazo walizaliwa ndani. Kuna dhambi wapendwa, mtu anaweza kuzaliwa ndani zile dhambi, amejaribu kutubu, amejaribu kuomba, anapotoka mahali pale ameomba, ametoka ndani, akifika pale nje unapata anarudi ndani. Na ndiposa Yesu anasema ukikuja kwake yeye atakusaidia, ya kwamba unapotubu, unapotoka ndani, atakutoa ndani kabisa. Ndio anasema tujioshe, uondoe matendo yote, matendo yenu yasiwe mbele za macho ya Mungu. Matendo wapendwa, ni matendo gani mwanadamu anatenda amechukiza Mungu? Ni matendo gani mwanadamu anafanya yale Mungu amemsahau, Mungu hawezi kumuona? Ndio anasema ya kwamba jambo la kwanza ni kujitakasa, ya kwamba mimi mwenyewe najua nilipokuwa mtoto nilikuwa naiba sukari ya mama yangu, naenda nalamba sukari inajaa mdomo. Mama akikuja akiniuliza nani amelamba sukari, namwambia mimi sijui, na mama anaona imejaa kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiwa anapeleka pesa ya kutumia mchana, mtoto anaiba anaenda kula mandazi. Mama akiuliza umefanya nani amechukua, mimi sijui, uliza fulani. Matendo yale mwanadamu anazaliwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyumbani wapendwa, wakati mwanadamu yule ambao ni mvivu, yule ambaye hataki Yesu, wengine wanalima, wengine wanapanda maharagwe, wanapanda mahindi, wanapanda mboga. Mama usiku anaamuka wakati wa mvua, anaenda kuiba mahindi ya wenyewe, anaenda kuiba maharagwe ya wenyewe. Bwana asifiwe. Mwenyewe akiamka asubuhi anapata shamba lake limevunwa, anapata mboga zake zimeenda. Nani ameiba? Hata jirani ameiba, anasema mimi sijui. Anasema hiyo ni matendo wapendwa. Wakati unakuja kwa Yesu, hiyo ndio anakukumbusha ile mboga uliiba usiku, ile maharagwe uliiba wakati wa mvua, ile kikombe ya mwenzako wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tumejaliwa Si inaonekana kama yangu. Anakuambia hii dada yangu ila anakaa Kangemi ndio alinipatia. Na anajua tu vizuri. Alienda mwenzake ameandika pole pole. Akaenda akatoa. Ndio anasema ya kwamba mjitakase wapendwa, ile kamisi ya mwenzako, ile furaha ya mwenzako, vitu ndogo ndogo. Anasema kwamba tubu katika ile uovu, utoke ndani. Maana Isaya alipotubu, alipomlilia Mungu, Biblia inasema Mungu alituma malaika na kaa la moto akamchoma kinywa chake. Wapendwa, hii kinywa imebeba mambo mengi machafu. Bwana asifiwe. Ukiona mama anapigwa na mume wake, hajapigwa tu bure. Mama, mbona umechelewa? Si hata wewe ulichelewa jana. Mama, mbona hii kikombe iko hapa? Si hata wewe utoe. Si uko na mikono utoe. Vita inaanza kinywa. Isaya alichomwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nitakupika, si unipike. Hebu nipike unione vile nitakutandika mimi fulani wa fulani. Haujui hata mimi niko na meno 32. Haujui hata mimi niko na kipande, nina kipande. Vita vinatoka kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapokuja, hiyo ndio Mungu anakukumbusha. Hiyo ndio Kristo anakukumbusha. Anakuambia toka ndani. Zile nguvu ambazo ulikuwa unapigana nazo, Yesu anakubadilisha. Anaweka nguvu zake ndani mwako. Unaanza kupigana na mashetani. Unaharibu nguvu za giza. Unabomoa madhabahu ya pale. Unabomoa ukuta wa ibilisi. Maana anasema jitakaseni mkaondoe uovu wote itoke machoni pa Bwana.
Haleluya.
Jitakaseni muwe wasafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Rudia 18 mtumishi.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Yes. Anasema ya kwamba unapokuja jitakase mpendwa, utoke katika maovu ambao umezaliwa ndani, wewe mwenyewe ukatenda, wazazi wako wakakushirikisha ndani, wazazi walikushirikisha nini ndani? Wakati mtoto anazaliwa, mama yule ambaye mjui Mungu anapeleka mtoto kwa wachawi, mtoto anaanza kuchanja chanja, hata kwa kitovu ukiangalia wengine maalama ziko nini, alichanja chanja ati anafunikwa wachawi simuone, lakini mtoto yule ana roho. Wazazi wengine hata kwa kanisa unapata mama amefunga funga mtoto ngozi, unashindwa wanatoa wapi? Maana ni chakula amechukua ameweka kwa uzi, amefunga funga mtoto. Ile ni maovu wazazi walikuweka ndani, hukujua. Ni lazima utubu utoke ndani. Dhambi za wazazi wangu ambazo zimenifunga, maovu ambayo walitenda ambayo imenifunga, ile walikufanyia hukuona hukujua, lakini umekuwa mtu mzima, zile maalama zimekuletea shida. Maana wakati wanakata na kuchanja, wanachukua jivu wanaweka mahali pale, wakati damu inaanza kutembea, damu inakonga lile jivu, damu inasimama. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kuchanja chanja mwili za watoto. Anasema lazima utubu, Mungu akutoe ndani. Ndio anasema kama utakubali leo kutubu na kutoka ndani, wapendwa. Kuna watu wengi wameokoka kanisa. Kuna mahali nilienda, watu wameokoka kabisa, lakini wamechinja ng'ombe, sijui ni nyama ya ng'ombe ama ni nini, wamepasua hii spinal cord, wamefungia kwa mlango, kwa mlango, kwa mlango. Nilipoingia mahali pale nilisikia nywele yangu imesimama, nikasikia hiyo nyumba ikaliki. Sasa nikawauliza hii ni nini? Na hiyo mfuno yote hamsikii, ati hiyo ni kinga, haiwezi kutolewa pale. Tubu toka ndani. Ndio amesema kama utakubali na kutubu na kutoka ndani, utakula mema ya nchi. Kama utakataa mpendwa, anasema maovu yenu itawamaliza. Ni alisikia neno hili ya kwamba njoo tusemezane, Mema. Genesis, Mwanzo 31. Anzia mstari wa kwanza. Soma na mstari wa pili.
Mwanzo 31 kuanzia hapo. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu, akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tusemezane. Mnaelewa yale Yakobo alifanyia ndugu yake. Alimwibia urithi wake wa kwanza, akamwibia ya pili, akaamua kutoroka, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alienda, akiwa njiani alikumbuka. Yakobo alikumbuka makosa. Yakobo alianza kutubu makosa yake. Kabla afike kwa mchomba, alianza kutubu. Mungu nisamehe, ndugu yangu nilimuibia urithi wake wa kwanza, nimemuibia urithi wa pili. Wapendwa, Mungu alimsikia Yakobo na Mungu akamuongoza, akamwambia sasa nitakuongoza, nikupeleka mahali ambapo utakaa karibu na mimi, ukinitafuta uso kwa uso, tukionana uso kwa uso, tukiongea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisikia sauti ya Kristo. Ndio hapa wapendwa, alipofika mjomba akamchukua, mjomba akamnyanyasa, mjomba akamtesa. Biblia inasema ya kwamba Yakobo alivumilia. Wapendwa, sitaki kutaja mahali pale. Unaelewa ni nini Yakobo alipitia, lakini alimjua Mungu wake, akasema hata kama napitia hii shida, najua kesho yangu iko, kesho yangu itakuwa mzuri kushinda jana. Wapendwa, kesho yangu itakuwa mzuri kushinda hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amefika mahali pale, mjomba wake akamdanganya, akamwambia nifanyie, nimekuandika kazi, nitakuwa nikikulipa kila mwisho wa mwezi. Wapendwa, miaka 10 Yakobo hakulipa, akataka msichana pale, wakamdanganya. Mnajua hiyo story. Na ndipo hapa wapendwa, Yakobo alipofika katika lile boma la Labani, ile uongo mzee huyu alimdanganya, ile majuto alipitia mahali pale, kumbe alikuwa anampatia baraka. Hapa amebarikiwa mpaka baraka zimezidi, mpaka baraka zinamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Wapendwa, ukipenda huyu Mungu, ukipenda Mungu utakula mema, maana amesema ukimpenda, ukitubu mpendwa, utafurahia maisha yako. Utaanza kujiuliza, mbona sikuokoka mapema? Vijana ambao mko hapa, ninawatia moyo ya kwamba kaa kwa Yesu, kaa mahali hapa ubarikiwe. Baraka zako ziko mahali hapa. Unanisikiza katika hii YouTube, ninakutia moyo ya kwamba vijana, Mungu anawapenda, Yesu anawapenda, anataka watumie. Yakobo alikuwa kijana kama wewe, hakuwa mzee kama mimi, alikuwa kijana, lakini mahali pale wapendwa, Biblia inasema alibarikiwa kupitia shida, kupitia matatizo, alibarikiwa. Wewe ukipitia tu kidogo umeacha Yesu. Usimwache Yesu kwa ajili ya shida. Usimwache Yesu kwa sababu kazi imeisha. Wengi wakati korona ilikuja, wamefutwa kazi, wameacha kanisa. Anasema siwezi kwenda kanisa, Mungu wangu alikuwa wapi? Nataka kuambia Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua kazi ile anaenda kupatia. Hapa Yakobo alipitia majuto, lakini Biblia inasema amebarikiwa mpaka mahali zingine hana mahali pa kuweka. Wakati alikuwa akitembea, anapita karibu na nyumba ya vijana wa Labani, mahali walikuwa wanaanza kumsengenya, wanaanza kusemezana, huyu lazima tummalize, arudishe mali ya baba yetu. Na kwa sababu Mungu anampenda, hakuacha maadui wammalize.
Alimaliza. Mungu alimtuma enda usikie vile wanasema. Haleluya. Akarudi kwa Mungu wake. Hakuenda kwa Yakobo mtu mwingine. Maana alipoenda kwa baba ya hao vijana, baba amekasirika. Baba sura imeharibika. Ati alikuja hapa bila chochote. Alikuja hapa na matuta kwa vichwa, vile mtumishi mwingine alitukana watu, walikuja na matuta. Kwa nini anataka? Alijua fungu ya 10 yake ndio itafungua madirisha. Fungu la 10 yake ndio itafungua milango. Yakobo akaondoka. Biblia inasema akasikia sauti ya Mungu. Yakobo, sasa toka. Wakati wako wa kukaa hapa imeisha. Nafasi yako ya kukaa hapa imeisha. Ondoka sasa, rudi kwa watu wenu. Yakobo akakusanya mali yake. Hakuenda Labani akimuona. Alingojea Labani ameenda kuchinja kondoo zake kule na kuzitengeneza. Yakobo akachukua familia, akaanza safari. Mungu aliyejua pendwa, alimwambia sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Mahali utaenda nitakuwa pamoja na wewe. Sitakuacha hata dakika moja. Hata ndugu yako nitatuma malaika waende wakuse roho yake, hata kumbuka makosa ambayo ulimkosea. Haleluya. Mungu alimwambia hivi, enda rudi kwa watu wenu na mimi nitakulinda njiani. Ni wangapi mlikosewa miaka 10? Bado unakumbuka tu. Fulani nimekusamea makosa ile ulimkosea, lakini bado umeibeba. Hiyo ndio imekufungia siku ya leo unaweza kukubali Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa mama, mzee amekukosea miaka 10, 20 iliyopita. Umeandika tu kwa akili. Wakati mlianzana, mnaanzana tu. Umeanza, wewe ni mjinga sana. Unajua mwaka wa 70 ulinipika hapa. Unajua mwaka wa 80 ulininyima pesa. Unajua mwaka wa 50 vile ulifanya. Wamama hao hawana mchezo, wamebeba yote. Na wamama kutukanana, wazee wale mjaoa. Mama anaweza kutukana maneno 200 kwa nukta moja. Na wewe bado unamwambia tu mjinga, nitakurudisha kwe. Hiyo tu mambo ile hii. Anasema tukanani, unataka ubarikiwe. Haleluya. Wazee nao wako na notebook kwa nyumba. Amepatia mama 100, ameandika hapo. Enda ununue mafuta ya taa ya shilingi 10, sukuma ya mbao. Anaandika, anajua change imebaki 70 bob. Ameandika. Sasa wakati wanaanza tu kukosana na huyu mama, kale ka notebook ndio anaangalia na anajua hajui kuweka kwa kichwa. Nasema unajua nilikutuma kwa duka ukaniiba simu. Ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilipokutuma ulipoenda kwa duka ulikaa masaa mawili na ulienda kuwa hapa. Ulikuwa umeenda wapi? Wasema mama si mtu wa kuchunga, mama tu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie siri. Sisi wa mama ndio tuliona shetani tukaongea na shetani. Mzee uliongea na shetani. Sasa chunga huyu mama vizuri. Kwa sababu aliongea na shetani masaa mingi sana. Wanasemezana na shetani. Shetani anamwambia fanye hii na mama anamwambia fanye hii. Mpaka shetani akafika point ya mwisho akamwambia eti Mungu wenu alisema. Sasa mama ni mtu wa kuchezea. Mnaitanga wa mama vyombo vidhaifu. Huyu mama kabisa. Na alikuacha masaa mingi akaongea na shetani tu masaa mingi. Alafu unampika, unamfanyia vituko, unaandika ile 100 umempatia. Amekanyaka nyanya ya mtu atalipa nini? Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuja kama wewe umeenda kazi, huyo mama anipatie fedha. Anipikie chai nikunywe, kama ni lunch apike lunch nikule, anipatie fedha. Sasa hiyo 100 na umehesabu ile change imebaki akuwekee. Na pastor ametembea hapo. Halo. Yakobo alisema hapana, mimi nitatubu, nilinyang'anya, nikatanganya, nitatubu. Napofika kwa ndugu yangu, amani ndio imeonekana. Wapendwa, alilia, machozi ikatoka, mpaka malaika Utakula mema ya nchi. Usipokubali utakula. Nisomee 29 hapo tu mahali umesoma. Verse 29.
Neno linasema hivi: Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi saa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu.
Fika hapo mtumishi wenyewe atamaliza, saa yangu imekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labani alipopata Yakobo amefagia vitu zake, Yakobo ameenda, alichukua ndugu zake, akachukua maaskari wakamfuatilia, wakapata Yakobo amejenga hema, anapumzika, na Labani akajenga lake mahali pale. Na Raheli naye wa mama, tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu afanye nini? Ndio amesema mjioshe mkitaka. Na nikasema umeshirikishwa kwa mambo ambao hujui. Mahali tunatembea. Mama amefuka chura, amefunikia kwa nyungu. Wakati mnaenda kuzitoa mkiweka hapa, mzee anauliza, mama, tunaishi na wewe kwa hii nyumba na uko na hii vitu. Na ni wazee. Ndio nimesema mama aliongea na nyoka umwezi. Mama ametoka na miungu kwao, ameleta kwa boma lenu. Hata wewe unakunywa maji yake, anaosha maji yake, wewe ukikunywa ndio wakati atakuonyesha ukubali. Mama yule ameficha vile vitu, mzee haoni wapendwa. Bwana asifiwe. Ndio unapojifunza mahali pale, utaenda kusoma. Raheli alipoondoka, yani wakeze walipoondoka, wake wake, Raheli ambao ni mke aliyependwa kwanza, alichukua miungu ya baba yake na akaondoka nazo, aliweka kwa punda yake na akakalia zile miungu. Walipofika mahali pale, wakati Labani alifuatilia, alianza kutafuta kwa hema. Yakobo akamuuliza, unatafuta nini kwa nyumba yangu? Unatafuta nini mpaka kwa bedroom yangu? Unatafuta nini hata kwa sanduku yangu? Akamwambia, kuna miungu yangu umebeba. Kumbe mke wake ndio amebeba. Na mke wake ako pale nje amekalia punda wake. Hataki baba yake aende aangalie. Sasa baba alipo hata akamuuliza Raheli, ni wewe ndio umepata? Toka kwa punda yako nisitafute. Raheli akamwambia, baba sikia, niko katika hali ya wamama. Mnaona wamama vile uko wajanja. Anamdanganya kwamba niko katika hali ya wamama, siwezi kusimama. Maana amejua amebeba na miungu. Na ile miungu wapendwa ilifunga tumbo la Raheli. Ndio Raheli akawa tasa. Mpaka huyu mwanaume akarudi kwa maombi. Akamwambia, mke wangu, zile miungu ulibeba za baba yako, lazima utubu utoke ndani. Tuite watumishi wa kutakase ndio upate mtoto. Zinaweza kuwa zimekufunga. Unaweza kuwa unanisikiza, umetafuta mtoto umechoka, umetafuta kazi umechoka. Pengine ni zile miungu ambazo ulibeba kutoka kwenu. Si miungu tu wanyama, hata maneno ile unatamka, maneno ile unasema inatoka kwa mdomo wako kama ni sumu. Umechukia watu, upendi watu, umechukia hata familia yako. Anasema ya kwamba ni miungu ambayo umebeba kutoka kwenu. Unasema ilikuwa ya shangazi yake. Hiyo tu huyu mtoto anafanya kama shangazi yake. Shosho wake alikuwa anafanya hivyo. Unahesabiwa kwa watu waliokufa. Toka ndani siku ya leo unanisikiza, hiyo ndio imekufunga. Maana Raheli alipotubu ndio alipata mtoto ambao anaitwa Samueli. Ambaye anaitwa nani? Si Samueli. Ndiye alipata Isaka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo mpendwa, unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu. Damu iliyotoka ndani ambayo imekuandama, mambo ambayo ulifanyiwa inaweza kukuandama. Na anasema ya kwamba anataka ujitakase. Labani akakasirika, anaambia Yakobo, niko na uwezo wa kukumaliza, lakini kwa sababu ya ule Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kumaliza, lakini haleluya, lakini Mungu wako, naogopa Mungu wako. Wapendwa, Mungu inakuletea, anaogopeshwa na wachawi, hakuna ile atamfikia, anaogopeshwa na majini, hakuna ile itakumaliza. Maana huyu mtu ambaye anaitwa Labani alitambua Mungu wa Yakobo, ndio anamwambia kama si Mungu wako saa hii ningekumaliza. Ni wachawi wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wachawi wangapi wanakulalia mlango wazi? Ni wachawi wangapi hawalali kwa ajili yako? Ni wachawi wangapi wanaona ukiendelea wanakufuata? Si uchawi tu wa kuwa mtu aende kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akasema katika Matthew chapter 11 verse 28, anasema njooni kwangu nyinyi wote ambao mmelemewa na kusumbuka. Wewe anasema kuja kwake, usiende wanadamu. Wanadamu watakucheka, wanadamu watakusengenya, wanadamu watakusema, lakini tu anasema hata kama umepepana dhambi za aina gani, anasema njooni kwangu niwapumzishe. Unataka upumzike, kuja kwa Yesu. Yesu atakubariki. Yesu atakupa amani ya moyo wako. Yesu atakupa baraka zako. Yesu atakufungua mahali umefungiwa. Angalia, unaweza kuwa kama Raheli, ulipepana vitu kutoka kwenu, umeleta kwa nyumba, umeficha, hata mume wako hajui, hata mke wako hajui. Dhambi zile unafanya kisiri, unasema ninajificha, lakini Mungu anakuona. Anasema unaweza kutoka ndani ukafunguliwe asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Sijui utaambia nini Mungu. Amesema kuja tusemezane. Ndio alikutoa kwa nyumba. Usikie habari njema ya kwamba Yakobo alipitia uchungu, alipitia maisha mazito, alipitia maisha ya kilio, lakini after that maisha yake ya mwisho ilikuwa mazuri. Umehangaika ya kutosha. Ninakutabiria asubuhi ya leo, maisha yako inaenda kubadilika, maisha yako inaenda kuwa mazuri. Ambia Mungu maneno mawili ama matatu nikuombee. Weka mkono wako kwa kifua. Ukiwa mgonjwa, ukiwa na tatizo fulani, weka mkono wako kwa kifua na hapo kuombea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante, wewe ni mwema. Ninakushukuru maana unaweza. Wewe ndiye Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu usiyeshindwa, uonaye sirini. Baba, umeona kanisa lako, umeona watoto wako, umeona Kenya yetu, umeona nchi mzima. Maana kuna yule ambao hako katika nchi nyingine ambaye atanisikiza katika hii YouTube, ameona makosa yake, ameona mahali amekwama, ameona makosa mahali iko. Siku ya leo Bwana anaenda kujitakasa, anaenda kutoka ndani, hatatupilia uovu mbali, ukamsamehe dhambi zote ambazo alitenda tangu utoto wake mpaka saa hii. Najua kwamba umefungua maisha yake. Asante Mungu wa Israeli, maana unaweza mambo yote. Waponye magonjwa wale ambao wanateseka, wale ambao wanahangaika, wameenda hospitali magonjwa haiponi, wameenda hospitali kumeshindikana, wengine wameenda kwa wachawi, wengine wameenda kwa waganga. Ninakataa magonjwa yote ambayo inawalalisha mlango wazi na ipomoa sasa katika jina la Yesu, ipata kushindwa vita na visirani, mapepo ambayo inawafuata, miungu ambayo Raheli alipepana imefanya wamama wote wako na shida katika ndoa kwa ajili ya miungu ya mama huyu, kwa ajili ya mama alifanya kisiri ambayo inafuata wamama. Leo nafunja zile laana ambazo zinafuata wamama, zinawakosesha amani. Ninapomoa madhabahu yote katika jina la Yesu Kristo, ipata kushindwa. Asante Mtakatifu. Wamama nchi yote wabarikiwe, wamama wafunguliwe kuanzia siku ya leo. Wale ambao walikuwa wamefungwa, wamama ambao walishirikishwa ndani hawakuwajua, siku ya leo Yesu utawatamalaki, Yesu utawafungua, Yesu utawaponya magonjwa.
Kuna wale ambao wanahitaji watoto, kuna wale ambao wamefungwa kwa ajili ya kazi. Roho Mtakatifu, fungua njia, uwapatie kazi, wafanye kazi, walitukuze jina lako. Fungua wale watoto, maana watoto wao wapo. Ulisema hakuna yule atakufa tasa, ulisema yule atakufa ana kazi. Kila mmoja amenyenyekea kwako, wameingia hapa Yesu, umesema nao, kila mmoja asitoka hapa bila alikuja. Ninakushukuru Baba yangu, wape amani katika mioyo zao, wape utulivu katika mioyo zao, ndoa zao zibarikiwe sasa. Leta upendo katika ndoa hii, simamisha ndoa hii kwa mwamba, wakitoka hapa wabarikiwe. Asante kwa kuwa umetenda yale siomba, Roho utaomba. Hata naombea huyu msikilizaji ambaye amenitazama mahali hapa, ambaye amekaa kunisikiliza. Roho wa Bwana mtembelee sasa, fungua njia zake Mungu. Amekoseshwa amani, anapigwa usiku na mchana, ananyimwa hata pesa, ananyimwa hata chakula, amekaa maisha ya ukiwa. Siku ya leo namuombea yule ambaye ana kazi, yule ambaye ana mtoto, yule ambaye maisha imefungwa, biashara ikaisha, hana nyumba nyumbani, amejaribu kujenga, mapepo imeinuka, wachawi wameinuka, wamemfungia mlango nje, watu wa ukoo wamemfungia nje. Siku ya leo namtangazia, kuanzia siku ya leo fungua maisha yake. Mwezi huu Bwana isiishe Baba, aende nyumbani ajenge, afunguliwe katika maisha, alitukuze jina lako. Asante Bwana, wabariki wote ambao wamenitazama. Roho tenda mema, yale siyaomba Roho utaomba. Kwa hisani ya Bwana na Mwokozi wetu ninaomba. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.